Katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa Taifa Airport hapa. Tumekuja kumpokea Cloud 112. Kwa hiyo tutakuwa naye, tutamuuliza maswali kadhaa hivi na atapata kutujibu kwa sababu hatujamwona katika tasnia ya movie kwa muda mrefu sana. Tutajua kwamba wapi alikuwepo na mambo gani alikuwa anafanya. Kwa hiyo stay tuned katika Cheni TV.
Sogeza mic kule, nenda.
Eh.
I say, tumekuwa tunakusubiri sana kwa muda mrefu.
Okay.
Habari yako?
Mungu anasaidia.
Hey, tungependa kufahamu umetoka wapi?
Mungu anasaidia. Tumetoka nchini Sweden.
Sweden.
Yeah.
Ya kulikuwa kuna nini?
Ndio maisha nimeanza kule, halafu nimeanza kufanya kazi zetu za filamu ili kuweza kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Naomba niambie good news ni ipi?
Kwanza na mke mzuri, alafu na maendeleo makubwa sana katika sanaa. Kwa hiyo na mengi tutakuja kuyaona kwenye interview baadaye, kwa sababu najua tukiwa nyumbani tunakuwa hatuelewi nini kinafanyika kule nje, lakini kumbe nje wasanii wa Kitanzania wanakubalika sana, wanajulikana mmoja baada ya mwingine, wanamjua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani.
Yes. We.
Na ni ukweli ulio wazi, si Bongo Flava peke yake tu ambayo inafuatiliwa nje, mpaka filamu za michezo ya kuigiza, filamu sema hakuna tu ile uwezo wa watu kwenda mara moja kama wanavyopata wenzetu kwenda kule, lakini sanaa za Kitanzania zinakubalika na ngoma za kiasili nazo vile vile zinakubalika sana.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inshallah tuna imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi kwa kama ni chanzo tu, tumemsogeza Wastara, tumemsogeza Barafu, na inshallah tutawasogeza na wengine wengi. Kesho atakuja Chiki na wengineo inshallah.
Kitu gani umefanikiwa kufanya movie?
Tumefanya movie moja inaitwa Usijisahau.
Yes.
Ni movie moja ambayo tumeifanya kwenye kiwango kikubwa sana la ajabu. Basi producer wa hiyo movie alikuwa ni mke wangu, ametengeneza story yeye, ameproduce yeye, na mwisho wa siku tuna imani kwamba challenge kidogo nyumbani ilikuja, Lakini mwisho wa siku tuna imani kwamba itaondoka ile. Unajua tulipata ule msukumo kwamba Bongo Movie imeshuka, lakini haiwezi shuka Bongo Movie. Sema tu hali ya kiuchumi baadhi ya ndugu zetu inakuwa ni ndogo na wawezeshaji wanakuwa hawataki kujitokeza. Lakini tunasema kwamba Bongo Movie bado iko juu na itaendelea kuwa juu zaidi kwa viwango zaidi.
Umekuwa nje kwa muda gani?
Miaka mitatu midogo tu.
Ah, mitatu. Kwa hiyo umekuja na movie ngapi?
Tutegemee nini katika movie yako?
Tumeanza hii ya kwanza na tutafanya nyingine moja short film tukiwa hapa siku mbili zijazo. Yaani hivi ninavyokuambia tunaanza shooting kesho ama kesho kutwa inshallah. Tutaanza short film moja dakika 10, alafu tuna plan tena kwenda kufanya nyingine Sweden kuja kuileta hapa.
Umesema umemsogeza na Wastara, ina maana amefanya movie nje.
Amefanya Wastara movie nje, amefanya Barafu movie nje.
Okay.
Mbona producer amemwacha mbali? Mami, come. Yuko wapi? Muulizeni kidogo, mchomekeni kidogo.
Tumeambiwa ndo producer, habari?
Mzuri mzuri.
Niambie kuhusiana na movie ambayo umeproduce.
Movie inaitwa Usijisahau ambayo imefanyikana nchini Sweden na imewashirikisha wasanii ambao wanaitwa Isa Musa Cloud 112 na Wastara Juma na Barafu Suleiman.
Okay.
Yeah.
Movie inahusiana nini?
Movie inahusiana na, yani Usijisahau ina maana kubwa tu. Inahusiana na watu ambao wamehamia Europe wakajisahau kama kuna Mungu, wakajisahau kama culture yao, wamesahau kila kitu. Yeah. Na at the same time inamaanisha, yani ina give message to the Swedish people as well, au watu wa Europe, as if like ukihamia nchi ya nje sio kwamba umeenda kufanya kazi to like take care of your whole family in Africa.
Okay.
Yeah, so ina maana mengi tu Usijisahau.
Lugha gani imetumika kwenye filamu?
Imetumika Kiswahili.
Kiswahili.
Yes.
Hasa watu wa Sweden wanaipataje ama kuna subtitle?
To subtitles in English na Swedish.
Tunaipata lini movie?
Inshallah tunatarajia maybe mwezi wa 8 wa 9 hopefully.
Okay.
Inshallah.
Umeshapata complaints kwamba Bongo Movie imekufa?
That's why I want to bring it up. That's why mimi nimeingia hapa, nimeproduce this movie. I hope it's going to do well. Na I hope
Niwaombe waandishi mengi, tutaongea la mada pale.
Asante.
itakuja kuwa vizuri.
Asante.
Baada ya kutoka airport sasa tumekuja ka Lamada Hotel hapa kwa ambacho kuna launch ya hiyo movie yake mpya ambayo inaitwa Usijisahau.
Waandishi wa habari, ndugu wasanii, wadau wa tasnia ya filamu Tanzania, familia ya Bwana na Bibi Musa 1112 au Cloud, kipekee nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa upendeleo mkubwa aliyotutendea, kwa sababu tulikuwa na muda mrefu wa kuwasubiri wageni wetu, ndugu zetu kutoka Sweden. Safari ni mbali, haikuwa safari ndogo, lakini tumekuwa wavumilivu sana.
Napenda kutoa heshima zangu za dhati kabisa kwa mke wangu mpendwa Amina, ambaye ndio producer wa filamu yetu hii ya Usijisahau. Namshukuru sana kwa kila kitu, kwa sababu tukimtanguliza Allah, bila ya yeye nisingefikia hayo ambayo kwa sasa mnaweza kuyaona yanakuja taratibu taratibu. Asante sana mke wangu. Pili kabisa, nipende kumshukuru mtoto wangu. Nimefurahi sana kwa ushirikiano mkubwa aliuonesha kuja kunipokea kule airport, sababu ni story ndefu kidogo, lakini najua mtoto kwa muda zaidi ya miaka kadhaa sijamuona, alafu leo katamani kuja kunipokea. Hii ni faraja kubwa yeye. Kwa hiyo namshukuru yeye na mama yake aliyemleta mtoto kwa ajili ya kunisapoti mimi. Nawashukuru wote kwa familia yao yote nzima. Kwa hiyo namuomba Afra, mama, njoo, njoo mama, watu wakuone kidogo hapa. Njoo mami. Wanaweza kusema kwamba watu vipi Cloud, lakini bado kuozesha, anasoma. Njoo mama. Huyu mtoto wangu wa kwanza. Namuona huyo eh? Bastola nje nje hapo. Haya, asante. Mama Stara amefika. Mtoto wangu mwingine, mtoto wangu wa kufikia, Zakia Kandukoma. Kandukoma Kiswedish hicho. Huyu ni mtoto wangu wa kufikia, na wakati nimemkuta hakuwa hivi, kalikuwa kadogo dogo. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nimefikisha mimi tukishirikiana na mama yake hapo. Wasalimie kidogo kwa lugha ya nyumbani.
Salamu alaikum.
Haya, asante sana. Lazima tuwape kipaumbele watoto kwa sababu watoto ndio kila kitu, na baadaye tutampisha bibi naye atazungumza kwa wakati wake. Pia kabisa napenda kutambua uwepo wake Mheshimiwa Rais wa wasanii, Mheshimiwa Simon Mwakifamba. Napenda kutambua uwepo wake ndugu yangu Mheshimiwa Penda Penda kwa ushirikiano wake mkubwa. Mheshimiwa Chiki, foleni huku bana kiongozi, tafuteni kiti. Napenda kutambua uwepo wake Mr. Penda Penda na bendi yake nzima inaitwa Safi. Kwa kweli ametoa burudani kubwa sana na anastahili mfano. Jengine, napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa wadhamini wangu wa Bakhresa ukiongozwa na Sheikh Umar pamoja na ndugu zetu hawa wa Islamic ambao wamenipendezesha. Tatu kabisa, wa nne na tano na sita, kutoa shukrani kwa mhasibu wangu. Mhasibu, simama. Watu huwa wanashangaa, huyu mtu kila siku tunamuona na Cloud, ni mtu gani huyu? Kwa hiyo mimi niko kule, lakini mambo yangu yote ya mashughuliko shughuliko, huyu bwana ndio anafuatilia, na namshukuru sana. Na mambo mengi, lakini amesema hapana, ndugu yangu, siwezi kukuacha, na namshukuru, ananisaidia sana, na Mungu azidi kumbariki inshallah. Shukrani nyingine za dhati zende kwa waandishi wa habari wote, wa magazeti, wa mitandao ya kijamii, pamoja wa TV na wale ambao wanaojitegemea, walioajiriwa, yaani kwa ujumla wote napenda kuwashukuru sana, ambao wamefika hapa na ambao wamefika airport.
Shukrani nyingine niseme, napenda kuwashukuru ndugu zetu mabaunsa, wamefanya kazi yao vizuri, Mungu awabariki. Na mwisho kabisa, kabla sijamshukuru mtu special miongoni mwa special, kamanda wangu mama Wastara. Wanasema bila ya Wastara kusingekuwa na Usijisahau. Tumpigie makofi sana. Huyu mama amefanya kazi kubwa sana nchini Stockholm, Sweden, na kiukweli sitaki kumsifia mbele yenu. Tuombe Mungu atujalie movie muishuhudie, ndio mtaamini kile mnachokiamini. Nataka kusema kwamba Wastara si kama kafanya movie na mimi hii kidogo kimya, sio kama kafanya movie hii. Tumefanya filamu kama tatu mimi na yeye, tumefanya filamu Uingereza na hapa Tanzania tumefanya filamu nyingine ya Dr. Maxi, lakini zote zile nasema hakuna filamu aliyocheza Wastara kama Usijisahau. Kwa kweli amepiga hatua kubwa sana. Na vile vile naomba nimshukuru ndugu yangu wa karibu Suleiman Barafu, lakini najua yuko Kenya, lakini naye ameonyesha ushirikiano mkubwa sana, napenda naye vile vile kumshukuru. Awali ya yote, shukrani zangu za dhati kabisa za watu hawa wawili. Jua nitawashukuru wengi, lakini hawa watu na wao wamefanya. Ndugu yangu Chiki Mchoma ambaye ni kocha wa Bongo Movie na bado nampa heshima yake kama ni kiongozi wetu wa Bongo Movie, na vile vile ndugu yetu MC wa leo Max Awaz almaarufu kama Dr. Chen. Kwa kweli ushirikiano ulionipa ni mkubwa sana na ameonyesha udugu wa hali ya juu. Kwa upande wa Splendid namshukuru sana Baki Boban, amewakilisha ndugu zetu wa STG. Alhamdulillah rabbil alamin. Kubwa kuliko Bongo Movie original, naomba usogee hapa. Jamani, huyu mtoto anahitaji support kubwa sana. Angalizo langu ni hilo tu. Naomba wadau wa habari, wadau watangazaji, ma MC, na maanisha nini? Huyu mtoto naomba mpe ajira. Kwa kweli ana kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kijana mtamtafuta kwa wakati wenu. Mimi nina yangu ya kumsaidia, lakini na hapo na mnadi kwenu, na nyinyi namuombeni kwa hisani zenu, mpeni ajira kijana. Anafanya kazi yake inavyostahili. Hongera sana. Karibu sana. Haya, nishasifia sana, nishapamba sana. Jamani, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Filamu ya kujisahau, ya Usijisahau ni filamu ambayo imefanyika nchini Sweden na imetayarishwa na mke wangu ambaye ni producer, anaitwa Amina, ukipenda anaita Amina Baby. Tulia. Kwa hiyo namshukuru, amenipa ushirikiano mzuri na ni filamu ambayo imeleta ladha ya Watanzania na filamu ambayo yenyewe inajieleza. Sasa mimi nisichukue muda mwingi sana kwa sababu nimeona mengi yameshajieleza kwenye promo, na dada yangu Himelda ameshatengeneza hii. Kwa hiyo bora mimi sasa hivi nitoe nafasi kumkaribisha MC, amkaribishe dada Himelda aje hapa aulize masuala ambayo labda na wadau wanataka kuuliza. Mimi leo sio siku yangu ya kuongea sana kwa sababu leo ni siku ya kuwasifia watu na kutoa shukrani zangu kwa kunipokea na kuitambulisha filamu yetu ya Usijisahau. Kwa hiyo niseme kwamba filamu yetu tumeitambulisha rasmi kwenu, na naomba waandishi wa habari ushirikiano wenu mkubwa sana. Kwa haya machache na mengi niliyoyaongea, Mheshimiwa MC, sasa mkaribishe dada Imelda aje awakaribishe waandishi walipige masuala yanayostahili kuulizwa.
Asante. Mimi naitwa Ebi, ni mwakilishi wa Cheni TV. Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa nataka kuuliza kwamba nafasi ya wewe kwenda kufanya hii movie Sweden, mliomba au ni kwamba wao waliona uwezo wenu halafu akawapa nafasi kwamba mwende mkafanye kule? Kama nyie ndio ambao mliona kwamba mnatakiwa mwende mkafanye kule kwa nyie kuomba, kitu gani ambacho mlikiona kwamba mtakipata cha Ziada pale Sweden ambacho hamwezi kukipata nchi nyingine? Na swali la pili ni kwamba tumeona katika upande wa wenzetu wa Bongo Flava huku wamejitengeneza kama brand ambazo nje ya movie wanaweza kufanya vitu vingine ambavyo vina maslahi. Nyie kama Bongo Movie na wewe kama Cloud 112 ambaye umetuonyesha hii kama mwanzo, je, unafikiriaje katika kujitengeneza kama brand kubwa zaidi ambayo inaweza ikafanya vitu vikubwa pia hata nje ya filamu? Asante.
Kwanza tumefanyaje kule? Ni wao wenyewe ama ni sisi? Ni sisi. Sawa sawa. Baada ya kuwa ni Mungu amenijalia, nimeoa mke anaishi kule na ametambua umuhimu wangu, kwa hiyo tukafungua kampuni kule, tukakamilisha vibali, tukajiorodhesha, tukatambulika kisheria na mpaka tukapata kibali cha kufanya filamu kule. Na sio filamu, ni filamu. Kwa hiyo watu wa kuvusha kule wako wengi tu, tuombe uhai na uzima. Watakuja wengi tu, wengi tu, tuombe uhai na uzima. Watakuja wengi tu kuja kufanya filamu Tanzania, kutoka Tanzania kuja kule. Na swala jingine kuhusu swala la brand. Kwanza nataka niseme kitu hiki. Jamani, Bongo Movie, Bongo Flava ni mbingu na ardhi. Hii mifano msifananishe kabisa. Yaani Bongo Movie ni idara nyingine kabisa, ni watu wala hawatumii nguvu sana, wanakula pesa kwa ulaini. Hapa watu wanaumia sana. Bongo Flava akikaa na studio, producer wake siku moja tu, akihani mishahara yake na mahani zake, akiweka YouTube, mafollowers wengi sana, tumeelewana vizuri. Akipata mafollowers anaingia moja kwa moja kwenye mitandao, mialiko Ulaya, show kabambe, anapiga hela yake. Leo filamu utampigia nani show? Huwezi kumpigia show. Watu zaidi ya wakumi, crew, mapesa mengi unatumia. Kwa hiyo ina maana hii kuweka Bongo Movie na Bongo Flava ni vitu viwili tofauti, nisingeweza kuvioanisha. Isipokuwa tunajibrand vipi? Kitu chochote lazima ukubali kumenejiwa. Ukishakuweza kumenejiwa, ndio meneja wako au washauri wako ndio wanaweza kujua wanakubrand vipi. Kubrand, unaweza kubrand kwa staili yoyote, iwe ndani ya nchi, nje ya nchi.
Wastara ashawahi kufanya mambo mengi sana katika filamu, lakini tunachojua kwamba alishawahi kutuonyesha kidogo katika upande wa muziki. Kwa hiyo tutataka tujue kwamba katika upande wa muziki alikuwa ameingia tu kuonyesha kwamba anaweza au ni kitu ambacho anataka kukifanya kama kazi sasa hivi.
Okay, ni kitu ambacho nakifanya serious kwa sababu mziki ni kazi kama kazi nyingine, na mwisho wa siku nina idea nao. Nikisema nina idea nao ina maana ninaweza kufanya mziki. Kwa hiyo kwa sababu ya nilivyo kama Wastara nina uwezo wa kufanya mziki wa aina yangu, lakini ikawa ni burudani nzuri tu kwa Watanzania. Kwa sababu kama ulishawahi kuona mziki, kuna filamu zangu ambazo nilikuwa nafanya lakini sikuwa official, na juzi wakati naenda Sweden nilifanya tena nyimbo nyingine ambayo nimefanyia na video. Hiyo ilikuwa ni maalum kwa kina mama ambao wamama wote wa duniani, na nashukuru Mungu hiyo ilinifanya mimi nifanye show ya mziki kwa mara ya kwanza.
Tunaweza tukasema tutegemee collaboration na msanii gani mkubwa labda?
Wengi tu actually, mimi kwa sababu sijaelemea upande mmoja, kila msanii ana flavor yake. Kwa hiyo ina maana ninapomshirikisha msanii nyimbo najua hii imemtaka, hakuna jinsi, lazima nimshirikishe, labda yeye akatae. Kwa hiyo nizungumzie wengi, lakini wengi wao ni wanaume kuliko wanawake.
Labda tutajie watatu tu ambao ulikuwa unatamani sana kufanya nao kazi.
Kwanza natamani kufanya kazi na Alikiba. Pili natamani kufanya kazi na Linex. Natamani kufanya kazi na Ben Pol, natamani kufanya kazi na Diamond, natamani kufanya kazi na JD.
Hiyo hayo ni machache ambayo tumeyapata kutoka kwa Wastara ambaye mbali na movie lakini kwa sasa hivi anatuambia kwamba ameingia katika sekta ya muziki na anafanya kama kazi. Cheni TV imepata nafasi ya kupata exclusive interview na mhusika mkuu katika movie ya Usijisahau ambaye ni Cloud 112. Sisi tunataka kujua kwamba atuambie mambo matatu makubwa ambayo tuyategemee kuyaona ambayo ni ya kitofauti kulinganisha na filamu zingine ambazo zishawahi kufanyika hapa Tanzania.
Mambo hayatakuwa tofauti sana kama na filamu, kwa sababu kinachozungumzwa ndani ya filamu ni Kiswahili. Sawa sawa. Lakini tunasema kwamba mazingira, unajua sometimes ukifanya kazi kama hizi za ubunifu, mazingira yakiwa tofauti, Yanakuwa yanaleta ladha tofauti. Hata chakula ukizoea kupika wali wali wali, lakini siku nyingine ukiweka vitu vidogo vidogo, mtu hata kila mgeni anaona kama kuna tofauti. Kwa hiyo peke yake kwanza mazingira yanapelekea kwamba ile filamu ionekane na tofauti. Pili, ubunifu wa shots ambazo tumezitengeneza katika filamu hii kidogo hatukufanya story ile ya watu kulemaa. Unajua zamani ilikuwa kuna mtu unaweza ukatengeneza movie watu kuanzia mwanzo hadi mwisho ni kukaa tu unaongea mpaka unamaliza. Kwa baadhi ya watu tulikuwa tunazoea hivyo. Lakini safari hii ni kwamba tumetawala sana movie na vitendo ni vingi kuliko maneno katika hii filamu ya Usijisahau. Kwa hiyo hayo ndo naweza nikasema kwamba watu watarajie kitu tofauti. Alafu na ule ukubwa au utofauti wa picha.
Presenter, mpe ibande, mpe ikamate na mic presenter, mpe ikamate na mic presenter.
Tumejaribu kutafuta picha fulani kulinganisha na mazingira ya miji. Unajua wenzetu miji yao kidogo tofauti na huku, lakini picha iliyotengenezwa ile sawa sawa kidogo inaleta ladha tofauti. Ni hayo tu.
Na labda safari hii tumeona imefanyika Sweden. Je, tutegemee ingine tunaweza tukasikia Denmark au tukasikia Italy?
Wanasema mwanzo wa mbili ni moja. Kwa hiyo mwanzo wa tatu vile vile ni moja. Kwa hiyo sisi tumeanza Stockholm na inshallah Mungu akitujalia kama kutakuwa na ulazima, kwa sababu kila kitu lazima kuwe na ulazima. Sio ufanye tu ili mradi umefanya. Okay.
Pia kuna swala nimesikia kwamba katika soundtrack atalifanya Thabiti Abdul.
Thabiti Abdul mtoto wa Ilala.
Ni kitu ambacho tunaona ni ubunifu mkubwa. Tutegemee kwamba movie za Cloud sasa hivi zitakuwa zinaenda katika style ambayo soundtrack zitakuwa ni za nyimbo za Kiswahili ambazo ni za hapa hapa Tanzania.
Si zote. Si zote. Kwa sababu hii movie itakwenda Ulaya na itafanyiwa marketing Ulaya. Sasa wenzetu kidogo wanapushi sana ile kitu cha nyumbani kuliko kitu cha copy. Kwa tukaona kwamba ili kuipa heshima na hii ni toleo la kwanza, soundtrack nzima za hii movie iwe ni sound ambazo zimetengenezwa nyumbani. Na kwa sababu hata huyo Thabiti anaweza akatengeneza sound, lakini akikopi za kizungu nazo zinaweza kuwa ni mushkil. Kwa lazima afanye soundtrack ambayo mtu akisikia anajua kabisa hii ni ala ya nyumbani Tanzania. Ama sivyo? Kama ni beat, kama ni action, kama ni nini, lazima yani ionekane kwamba hii ni ala ya Tanzania.
Labda tukimalizia, wito wako kwa mashabiki wa filamu Tanzania na wasanii kwa ujumla, ulikuwa una wito gani kwao?
Mimi nataka kusema kwamba sitaki kusema tushirikiane, kwa sababu kushirikiana ni neno ambalo limeshazoeleka. Wala sitaki kusema kwamba tuwe na umoja. Umoja tayari ni neno ambalo limeshazoeleka. Nataka kusema kwamba tujiongeze, tujitume. Tukitaka maendeleo ya shughuli zetu lazima tujiongeze na tujitume, sio umoja wala ushirikiano. Sababu tukisema tushirikiane, tushirikiane, tushaongea sana mpaka watu wameshazoea maneno, umeelewa? Na ukisema kwamba umoja, umoja imeshazoeleka. Kwa hiyo ina maana tuachane masuala ya umoja, tuachane na mambo ya kushirikiana. Tuseme kwamba unajiongeza kidogo pale ulipo, halafu unajituma zaidi ili ukitaka kitu chako kiwe kizuri zaidi. Karibu.